Na katiba yetu na wananchi hawa. Ujenzi wa demokrasia, ndugu zangu wanahabari, sio jambo jepesi kama wengi wanavyofikiria. Kuiona Chadema imefika hapa ilikofika, imepitia mengi mazito, maumivu, jasho, damu, vifo, vifungo. Hii kazi hatuifanyi kama furaha, hii kazi tunaifanya kama adhabu. Hakuna yeyote hapa anayelipwa hawa watu hawa, wote hawa wanajitegemea. Wanalipigania taifa lao ili wewe mwandishi wa habari, ili Watanzania wengine wote tuwe na nchi salama ya kuishi. Hawa ni askari wa vita waliojitolea damu zao. Kwa hiki chama kimejengwa kwa maumivu makubwa sana hadi kimefika kuweza kujiita ama nyie mkakiita chama kikuu cha upinzani. Kina mchanganyiko wa jasho jingi, mto wa jasho la watu. Kila mmoja amekijenga chama hiki kwa namna alivyoweza. Hata ninyi waandishi wa habari, na hakika wengi wenu wengi mna jasho kubwa katika chama hiki. Hata kwa kuandika taarifa zetu tu, hata kwa kuandika negative, bado mmekuwa na mchango katika kukijenga chama hiki. Kwa hiyo kazi ya ujenzi wa demokrasia katika nchi inafanywa na makundi yaliyo ndani ya chama na makundi yaliyo nje ya chama, ili kote kwa pamoja tukawe na taifa bora la kuishi. Kama chama hiki tulifika piki yetu kwenye uchaguzi wa mwaka 2015. Wakati huu chama hiki kilishafika hatua ya kuwa na wabunge 72 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna chama kingine chochote katika nchi hii kilishafikisha idadi hiyo ya wabunge kwa sababu ya jasho, damu, maumivu ambayo tumeyapitia wote, kila mmoja akiwa na mchango wake. Chama hiki kilifikisha uchaguzi ule madiwani 1104. Yaani wakati Magufuli anatoa katazo la kufanya kazi za kisiasa, tayari Chadema ilikuwa na madiwani 1104 nchi nzima. Tulikuwa na wenye viti wa mitaa 980 Tanzania nzima, sawa sawa na asilimia 25.4 ya mitaa yote ya Tanzania ilikuwa inaongozwa na Chadema, hasa maeneo ya majiji kama Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Moshi na maeneo mengine mengi mengi. Tulikuwa na wenye viti wa vijiji 1754 ambayo ni asilimia 18 ya vijiji vyetu vyote vya Tanzania vilikuwa vinaongozwa na Chadema. Haikuwa hatua ya kitoto, ilikuwa ni jasho na damu ya wanachadema. Tulikuwa na vitongoji tunavyoongoza 9145 nchi nzima. Tulikuwa tuna wajumbe wa serikali mchanganyiko kwenye vijiji mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanganyika watu 18,527, na tulikuwa tuna wajumbe wanawake 10,471 tukiongoza halmashauri na majiji mbalimbali 24 katika nchi nzima. Katazo haramu likawekwa. Nataka nimesema nitoe hizi data ndugu wa viongozi wenzangu, wanachama na hata waandishi wa habari na Watanzania wanaotusikiliza, ili mtambue mnakiandikia ama mnakifollow chama hiki kwa njia sahihi. Kuanzia 2016 katazo la mikutano na shughuli za kisiasa la vyama vya siasa likafanyika haram kabisa, kinyume cha katiba, kinyume cha kanuni. Kwa miaka 7 chama hiki na vyama vingine vya siasa vya upinzani na hata taasisi za kiraia zilifanyiwa katazo haramu la kufanya shughuli halali za kikatiba. Katazo hili haramu limeondolewa mwaka jana tarehe 3 mwezi wa kwanza Mwaka 2023 ndio Rais Samia alipotangaza kuondoa katazo haramu batili walilokuwa wamewekea chama hiki. Sasa ndugu wa Tanzania wenzangu, wakati katazo hili limenyanyuliwa, limeondolewa, chama chetu kilikuwa kimeathirika sehemu kubwa sana, na nina hakika vyama vingine vingi vya upinzani navyo vimeathirika sana. Yawezekana, mimi sio msemaji wao, kuna baadhi ya vyama vilishindwa kabisa kujimudu. Kwa hiyo tumekwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020, tumeingia mchezoni bila kufanya mazoezi. Haukufanyika uchaguzi, ulifanyika uchafuzi. Tukaanza tena mwaka 2021, 22, tumekuja kuanza shughuli rasmi za kisiasa baada ya hotuba ya Rais Ikulu na vyama vya siasa pamoja na wadau mbalimbali wa nchi tarehe 1, tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka jana. Sasa sisi kama viongozi tunakutana na changamoto kubwa. Chama kimeumizwa, wabunge wake wengine wamenyang'anywa, viongozi wake wengine wameuawa, wengine wako uhamishoni, watu wamechanganyikiwa, watu wameparagana. Tulianza kazi ya kukijenga upya chama hiki upya. Chadema ni chama makini ambacho hatukurupuki wala hatufukii ili mwanaharamu apite. Maana yake ni nini? Kama chama tulilazimika kuanza program za kukijenga chama kuanzia kwenye vitongoji. Kwa hiyo tangu vyama vimeruhusiwa kuanza kazi kwa muda wa miezi 22, wanawake na wanaume hawa, wapiganaji hawa na wengine wengi huko mikoani, wamepigana usiku na mchana kuirejesha heshima ya chama hiki. Na tulifanya yote haya tukijua mahali pa kwanza pa kuja kurejesha taifa kwenye utengamano ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Leo nafarijika kama mwenyekiti, japo kwa maumivu makubwa sana, tumeweza kusajili wanachama chama hiki kidijitali nchi nzima. Kuna maeneo hatujafika, ndio hiyo huwezi